Sawa, e bwana mtazamaji wa Bongo5 TV, tunakutana tena hapa na kama ambavyo ulikuwa unafahamu ama ulikuwa hujui au kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Harmonize, hata kama sio mfuatiliaji, habari ya mjini ilikuwa ni Uno. E bwana, ngoma ambayo ametoka kuitoa Harmonize hivi karibuni ya Uno ndio ambayo ilikuwa inatikisa jiji, naweza nikasema. Ilikuwa kila unapopita unasikia Uno Uno, na ni ngoma fulani ambayo imekuwa ni hit song na imekimbiza kinoma noma hasa YouTube. Sasa bwana, hii ngoma imetolewa siku chache tu ambazo zimetoka kupita, na ni ngoma fulani ambayo ndani yake maudhui yake yanamsifia mtoto wa kike na kiuno na nini na vitu vingine kama hivyo. E bwana, sasa habari ambazo sio nzuri kutoka sasa hivi ambazo zimezipata hivi karibuni kuhusiana na meneja wake Harmonize Mjerumani 255 ameweza kuandika kitu ambacho kinasema: tumepata taarifa kutoka YouTube kwamba mtu mmoja ambaye inasemekana kutoka nchi jirani Kenya ametuma barua pepe kudai umiliki wa wimbo wetu pendwa wa Uno. Aidha, kwa taratibu zao YouTube ni lazima wauweke private wakati wakiendelea na taratibu za kujiridhisha juu ya madai hayo. Tunachukua nafasi hii kuwaomba mashabiki wetu na wapenzi wa Harmonize kuwa watulivu wakati jambo hili likiwa linashughulikiwa. Aidha, tunaamini wimbo wetu utarudi baada ya muda sio mrefu. Tunashukuru kwa sapoti yenu, Mungu awabariki sana, asanteni sana. By Harmonize Management. Hashtag AfroEast, hashtag Uno. Ni taarifa hiyo ambayo tumeipokea kutoka kwa meneja wake Harmonize Mjerumani 255. Ameweza kutoa taarifa hasa kwa wafuatiliaji wazuri kabisa wa Harmonize ama kwa mtu yoyote ambaye atataka kwenda kuangalia ngoma ya Uno labda sasa hivi YouTube. Kwa sasa hivi itakuwa imewekwa private kulingana na matatizo ambayo yametokea ya kiufundi, na ni matatizo ambayo ameweza kuyaelezea moja kwa moja kwenye ukurasa wake wa Instagram. Basi kwa story nyingine endelea kutufuatilia.